Eyo, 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 what's up? Karibu sana katika channel yetu ya Elly Media. Hii hapa ni channel ambayo tumekuwa tukiweza kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utagundua vipi? Utaona maandishi ni mekundu hapo chini, utaweza kuyabonyeza, yameandikwa subscribe, ili tukiwa tunaachia kazi kali zote, taarifa zote, info zote ambazo zitakuwa zikitufikia hapa mezani kwetu, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. E bana, guess what? Leo tunamuongelea number one female comedian Tanzania, yani mwanamke mwigizaji ambaye ndo anafanya vizuri kwa sasa, anaenda kwa jina la Ebitoke. Wengi wamekuwa wakimpa majina tofauti tofauti. Aliwahi kuitwa Ebipo kipindi fulani. Sasa hivi alikuwa akiitwa Ebilela kutokana na kwamba alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na yule mnyama mkali kutokea kipande cha Bongo Movie ambaye anajulikana kama Yusufu Mlela au wengi wanapenda kumuita Mnyamwezi. Na yeye amekuwa akipenda kujiita hivyo pamoja na saiba wake Ahmed PhD. Hasa kutokana na kwamba Ebitoke amekuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Yusufu Mlela na wameweza kuachana kama wiki mbili zilizopita. Ya kutokea alitokea vurugu zilifanyika ndio that, lakini sio kesi wala sio dawa. This time around sasa Ebitoke ameamua kumuonesha Mlela kwamba na yeye sio kitoto, yani ameamua kuvimba pia na ameamua kumuonesha Yusufu Mlela kuwa yeye sio kila kitu kwa Ebitoke. Ebitoke ameamua kututambulisha mpenzi wake mpya ambaye kwa majina bado hajafahamika kwa sasa, lakini ni kijana fulani hivi anaonekana mtanashati kabisa ambaye ameweza kureplace ile nafasi ambayo alikuwepo mtu mzima Yusufu Mlela. Ebitoke ambavyo ameulizwa kuhusiana na huyo mpenzi wake, hajataka kutaja kitu chochote, hajataka kuunlock zile information ambazo zinahusiana na huyu mpenzi wake, lakini mwenye macho haambiwi tazama, kwa sababu hao watu wameonekana wakiwa beach, wameonekana sehemu tofauti tofauti wakiwa katika zile pozi za kimaaba kabisa, Ebipo, Ebitoke au Ebilela na huyu mpenzi wake mpya ambaye mpaka kwa sasa hatujaweza kutambua ni kipi ambacho kimekuwa kinaendelea kabisa, na hatujaweza kutambua majina ya huyu mpenzi wake mpya, lakini mpaka sasa hivi na aliyekuwa ex wake au ambaye ni ex wake anaenda kwa jina la Yusufu Mlela. Anaenda kwa jina la Yusufu Mlela. Yusufu Mlela hajaweza kujibu kitu chochote kabisa kuhusiana na haya mapinduzi ambayo Ebitoke ameamua kuyafanya au huo nyama ambao Ebitoke ameamua kuonesha. Yusufu Mlela hajaweza kujibu chochote, na mtu wa karibu kabisa ambaye alikuwa karibu na kapo ya Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela ambaye ni Esha Buheti ambaye anatajwa kuwa na ukaribu kabisa wa damu na Alikiba, na yeye hajaweza kuchangia chochote katika hii kapo mpya ambayo Ebitoke ameweza kuitambulisha au ameweza kuiweka mjini kabisa. Tunafahamu kabisa kwamba Ebitoke ni mtu ambaye ametokea mwaka 2016 katika Timamu TV ambapo alikuwa akifanya vichekesho vyake na watu wengine akina Mkali Wenu ndio that. Na Ebitoke this time around ya maisha yake yamebadilika. Ebitoke muonekano wake umebadilika kutokana na kile kipato ambacho amekuwa akikitengeneza, na atambua kabisa this time around Ebitoke ni mtu ambaye anatembea akiwa na bodyguard, mtu wa kulinda usalama wake kabisa, tofauti na kipindi kile ameanza hakuwa na uwezo wa kuweza kumchukua bodyguard. Na sasa hivi Ebitoke amekuwa mtu wa media na uwezo wa kutembea na wanaume wenye mvuto ndio that, na kuonekana katika matamasha tofauti tofauti. Ebitoke amekuwa mtu wa kuhudhuria red carpet tofauti tofauti, amekuwa akipata deals tofauti, endorsement deals ambazo zimebadilisha maisha ya Ebitoke kutoka ile sehemu ambayo alikuwa mpaka sasa hivi alipofikia. Japo Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Ebitoke hizi ambazo anazifanya ni drama za kuweza ku keep attention na kufanya Yusufu Mlela azidi kukiki na aweze kuuza vizuri ile movie ambayo ameitambulisha siku mbili zilizopita. Lakini Watanzania wengine ambao wamekaa upande wa Ebitoke wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Ebitoke ambacho anakifanya ni sahihi, na endapo mwanaume akikuacha hivi ni vizuri kuweza kumove on na maisha yako na kutafuta mpenzi mwingine. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya Elly Media, na usisahau kuniwekea maoni katika comment section. Boom shakalaka.